Kwenye mpira tukijifunga tukubaliane na wachezaji wetu, imetokea mistake, tuongee nao wenyewe, lakini sio matusi. Mpira hujaisha huu.
Ligi haijaisha.
Mimi naambia ni ligi haijaisha hii. Alafu kila siku nasema, niliwaambia tukiwa na alama 5 juu kwamba ligi haijaisha. Alama 5 ni mechi tatu tu, mechi mbili. Ukipoteza mechi mbili, mtu akishinda mechi mbili anakaa juu kwa alama moja. Lakini tumepoteza mchezo mmoja, zimebaki alama mbili. Alama mbili zinaweza kutokea ubingwa bila shida. Alama moja inaweza kwani mwaka jana mpaka tunacheza Simba mechi ya mwisho tulikuwa tunaongoza ligi kwa alama ngapi?
Moja tofauti.
Si tofauti alama moja. Tuliposhinda ule mchezo ndio tumechukua ubingwa kwa pointi 4. Si ndio? Ligi haijaisha. Tukubaliane na wachezaji ambao wako Yanga sasa hivi watugee ubingwa.
Shukrani sana God.
Mimi hasira ujue, afu kuna muda nawaona watu mimi nikiongea, oh, yule anajifanya Yanga sana. Kwani akikosea wewe unataka umfanyeje? Haya, subiri. Mimi nauliza swali. Yao si anacheza vizuri sana. Mpaka watu wengine wanamuona Mwenda kama hafai. Wakati Yao kaumia, aliyekuwa za namba 2 atokea matokeo na Mwenda katokea matokeo kwenye mechi kibao. Israeli Mwenda katokea na assist karibuni 4 kama sikosei, kama zijafika 5. Haya, tuulizane tena swali la pili. Wakati anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, saizi kaumia, anacheza nani? Sasa Boka. Tuheshimiane washabiki wenzangu wa Yanga, tuwaheshimu wachezaji wetu wanaotugaia alama tatu. Sheani mchezaji wa Yanga, Yasinki mchezaji wa Yanga, Bura Jamieni mchezaji wa Yanga, yule Okelo sijui na wengine wote wanaocheza ni wachezaji wetu. Tupunguze maneno makali wanapokosea kiwanjani.
Pengine hiyo pressure inatokana labda na gepo ambalo lipo.
Shekhe, pesa anayo mchezaji tulionayo sisi mashabiki.
Alama mbili.
Pesa anayo mchezaji, pesa anayo kiongozi, pesa anayo shabiki. Umeelewa? Kila mtu ana pesa na hiyo mechi. Kadiri tunapoenda kwenye mechi za ubingwa, hata mechi zinazobakia mbili, kila mtu anakuwa na pesa. Shabiki ana pesa, mchezaji. Alafu kuna kauli moja mbaya sana watu wanapenda kuitumia.
Ipi?
Tunaumia ni sisi mashabiki, wachezaji waumie. Sio kweli. Pamoja na kwamba analipwa mshahara, kwenye kazi yake anahitaji mafanikio. Si umeelewa? Anapokosa mafanikio kwenye kazi yake lazima aumie. Lakini kumbuka, mchezaji anapotumikia timu anahitaji furaha ya ushindi, hahitaji kupoteza. Si umeelewa? Viongozi sio kwamba waumii. Mtu aweza kawa, mimi nitawaambieni kuna jambo hapa. Ujue kuna watu ovyo sana, taambia. Unaona hao watu ambao wako kwenye maredio hao wanaenda wanachambua.
Ndio.
Kwa mfano sisi jana tumeingia mkandarasi pale ya uwanja, si ndio? 50% kwa 50. Watu wa ovyo, wajinga wajinga tu. Mtu anakaa kwenye redio na ujinga wake anasema Yanga wamedhulumiwa. Hivi wewe bilioni 50 sijui bilioni 40 ya kujenga mpaka hamna uwanja ujue ule uwanja amejenga Mama Samia Arusha, mmesikia kwa Kaji sio Kaji kasema bilioni 300, si ndio? Ina maana sisi tufanye basi kiwanja cha klabu kisiwe bilioni 300, kiwe bilioni 50 tu. Robo. Mtu anachukua bilioni 50 anaenda kujenga uwanja. Halafu weka mkumbe umeka redioni watuambia sisi tunadhulumiwa hadi kupata uwanja wetu wa kutumia makao makuu ya Yanga Jangwani. Oya. Mimi kuna siku na mimi naambieni, unajua watu wanaona kama huyu anajifanya mbabe sana, sio mbabe. Tuheshimiane kwenye timu yetu, si ile timu yetu. Si ndio wanachama na mashabiki wa Yanga. Tumeridhia na tumekubali. Ghalib Said Mohamed kaweka bilioni pale 50. Angeipeleka benki ile hela bilioni 50 shekhe. Yaani akawaambia tu NBC nawapa bilioni 50 kila mwezi nataka faida hapo mnavyoifanya mnakopesha kopesha watu. Wewe unajua kwa mwezi anaweza akachukua shilingi ngapi? Kwenye bilioni 50 anaweza akapata hata bilioni 5 ndani ya mwezi huu. Mohamed ataniambia NBC Kariakoo pale. Ataniambia. Mfano Mohamed ukakabidhiwa bilioni 50 na Ghalib, uiweke kwenye mzunguko wa benki, una uwezo wa kumpa faida shilingi ngapi? Na bilioni 50 yake iko pale pale. Haya, niambie kwenye uwanja. Wewe unajua uwanja ule mpaka uje urudishe bilioni 50 inachukua miaka mingapi?
Muda wa miaka mingi.
Hapo wewe umekaa kwenye redio, kwenye TV kamkumbe kamkumbe, unatuambia sisi tunadhulumiwa. Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane.
Msitake kutunyima uwanja sisi kwa sababu ya kauli zenu mbovu mbovu. Tena tajiri, usisikilize vitu kama hivyo. Sisi wanachama tumelizia bilioni 50, sijui hiyo kujenga uwanja wetu tujenge tu. Kwa sababu kwanza pale mimi naona gari bwana jenga kwa mapenzi na heshima ya kutuheshimu mashabiki. Lakini kuniambia kwa faida eti hiyo 50%, wala hamna kitu anaweza kapata. Hamna kitu anaweza. Babu, makusanyo ya mechi nyinyi mnayaona kwenye mpira. Mtajie kiwanja kinachoingiza mashabiki 30,000 katika mechi NBC, ondoa dabi ya Kariakoo, mechi ya Azam na Yanga. Kuna mechi Yanga anaweza akaingiza mashabiki 30,000. Kuna mechi Simba ashai kuingiza mashabiki 30,000. Si viwanja hivyo tunavyoona KMC kunaingia watu sio 10,000 tu pale na watu hawajai. Mechi za kawaida za ligi kuu hizi za CRDB watu hawajai. Haya, niambie hayo mapato ambayo tutayapata Yanga halafu tukagawana 50% 50%. Mechi kubwa kama Simba na Yanga mapato yakipatikana milioni 300. Haya, tugawane hiyo milioni 300 ya 50% kwa 50, hapo tushagawana mambo ya uwanja, kufanyaje, kuwalipa watu wale, meneja suka fanyaje, anakwambia usafi na nini. Kwenye milioni 300 si unaona hapa taifa tu tunapata milioni 100. Kwa milioni 100 tukigawana na 50% kwa 50 ndio yani kwa sisi tumezuri. Oya tu nyie tena nikikusikia siku nyingine, mimi kusikia mjadala siku na siku naenda redioni moja kwa moja, wala sitaficha, naenda kwenye hiyo redio
Bana,
Chapa kibao.
na yani kaibu moja nini kwa nini timu yetu sisi ndio tumeingia mkataba na Ghalibu, wewe nani
utakuwa umevuka mipaka sasa. Utakuwa umevuka mipaka. Wanatoa maoni.
ya nini kwenye uwanja na unatoaje maoni kwenye hela ya mtu? Tafuta hela yako, acha punguzeni ushauri kwenye hela za watu.
Bana, wapinzani wako
Hapo zile hela zinatuhusu sisi, punguzeni ushauri kwenye hela za watu. Ghalib Said Mohamed kaamua kutujengea uwanja, na sisi wanachama tulikuwa tunasubiria kuingia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Oya, umeona kuna watu wanakoroboi Chamazi kule, mabati kibao yanakata kata, anaumiza koroboi.
kuna wapinzani wenu hawana viwanja. Kiwanja chenu mwaka mmoja na nusu kinakuwa kimekamilika.
Miezi 24 ndio muda mrefu.
Mko tayari kuwakodishia
Nani
Hawa basi hawajapata.
wasiokuwa na
kama ni rais, na mimi nasema hawa wanaoongea kama ni rais, yaani kama ni rais Fumao kwamba sisi tumejengewa uwanja na Ghalib Said Mohamed, alafu si wanaona ni rahisi kwamba hiyo 50% kwa 50 sisi tumedhulumiwa.
Basi.
Fanyeni nyie, mwambieni tajiri wenu ajenge, alafu asiwape 50% kwa 50, nyie awape 80, yeye bosi aliotoa hela achukue 20. Kama ni rahisi, yaani ni simple tu kumpate wewe. Mimi mwenyewe na kiwanja changu nacho, sawa, na kiwanja changu nacho. Kama kuna tajiri anaweza kuja kujenga gorofa pale la gorofa 4, mbili za chini zangu, mbili za juu zake, 50 kwa 50, aje tuzungumze. Na kiwanja wewe kusimamisha tofali siwezi, hela sina hata mia mbili shilingi. Kiwanja kipo, tajiri wewe si yupo. Kama unanisikia wewe Frank Ndunguru, kaka, njoo pale fanye uwekezaji, jenga gorofa. Mimi nataka kujenga nyumba ya gorofa, natamani kujenga nyumba ya gorofa. Kwa hiyo jenga gorofa 4, mbili zangu, mbili za kwake. Kama akishindwa wireless, matajiri wako wengi, kuna Edo, kuna N'Golo Kante, kuna tajiri yule Kamkumbe wa Simba yule, aje pale awekeze tajiri. Sisi tumemwona GSM kaweka mzigo pale, kashusha mjengo. Kama kuna tajiri mwingine aje afanye uwekezaji. Asante.
Bana,